Siasa na ni kwamba viongozi wa chama cha UDA katika ukanda wa Magharibi leo wamezindua rasmi shughuli za usajili wa wanachama wapya katika juhudi za kuongeza idadi ya wawakilishi wake mashinani, huku wakisisitiza kuwa wanapania kuwasajili zaidi ya wanachama 300,000. Mike Kagongo na taarifa hiyo kutoka Bungoma.
Wakizungumza kwenye uzinduzi wa usajili wa wanachama wa chama hicho mjini Bungoma, viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti wa Friends of Ruto Mike Malomba wamesema chama hicho kimekubalika katika kaunti ya Bungoma na wanapania kuwasajili wanachama zaidi ya 300,000.
Target ya registration ya Bungoma County, we are targeting at least 300,000 members. Na ni kazi ngumu, but I know our members wako up to the task.
Tumeanzisha chama kinaenda kuingia mashinani. Tunaambia vijana wetu ambao walikuwa wanatafuta kazi, chama ambacho kinakitambulisha na vijana ndio hiki chama. Jisajili mapema, tumia hiyo smartphone yako, jisajili uwe mwanachama.
Wamesisitiza kuwa watafikia maeneo bunge yote 9 kabla ya kuzifikia wadi zote 45 za Bungoma kuwasajili wawakilishi wa chama hicho.
Any member who's in the polling center is the one who will vote in the ward, and the ward members who will be elected will vote in the constituency congress, na constituency congress will vote in the county congress.
Mwaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Bungoma Sophie Waliaula amewataka kina mama kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi ili kuimarisha uongozi eneo hili.
Ukiangalia the leadership of this county, I mean the leadership of this party, kuanzia chini kwenda hadi juu, ni leadership ambayo ina embrace women. Na wanawake mjitokeze bila uoga wowote. Hii ni chama ya kila mtu including the women.
Licha ya kufeli kunyakua ushindi katika eneo bunge la Kabuchai kwa zaidi ya kura 6,000, viongozi hao wanasema wabunge waliohusika kwa kampeni hizo bado wanajihusisha na UDA. Toka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.
Tukiendelea.